Hapa eneo la Ruanda pana machimbo ya makaa ya mawe sasa hivi yanazidi kuibuka, si ndio? Ninazo taarifa wengine wenu badala ya kujishughulisha mpate elimu ambayo serikali inawekeza fedha nyingi za kodi, wazazi wenu wanawategemea, badala ya kuja kusoma utoro unazidi kuongezeka. Kweli si kweli? Kweli. Aha, nyinyi ni wa kweli watoto, kwa sababu taarifa hizo ninazo. Ninawataka mkasome. Ukiwa mtoto, ukiwa kijana, la kwako la muhimu kabisa ni elimu kwanza. Hebu mkajishughulishe, msiwe na wasiwasi. Miundombinu ya maendeleo inazidi kuwekwa na ya kiuchumi. Tumefikia uchumi wa kati, sivyo? Si fursa ndo zipo nyingi zaidi. Tuache kuwa na tamaa ya kufikiri tutatatua sijui vishida gani ambavyo wewe hata ndevu hujaota unataka kuanza kuwa mtu mzima. Tuachane na hiyo tamaa ya kwenda migodini, tuache watu wazima waende migodini ili sisi tufanye nini? Tusome. Someni kwa bidii vijana. Ruanda oye! La pili, nyinyi wanangu, nyinyi mabinti zangu wasichana, ninazo taarifa namna ambavyo ndoa, sijui ndoa za utotoni, sijui uzazi wa utotoni ni tatizo hapa Ruanda. Kweli si kweli? Kweli. Si wengine mlikuwa mnasoma nao wakaikabidi waache kwa sababu hiyo, si ndio? Ndio. Hilo hebu mkafunguke akili. Huyo anayekurubuni rubuni huyo ambaye yeye anakuachisha unashindwa kuendelea na masomo, ukaanze kuwa mama kabla hata umri wa kuwa mama hujafikia. Mkajilinde na mkahakikishe hayo mambo ya kiutu uzima mtayafikia tu. Tunawatarajia nyinyi, tunawategemea sana. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan si ni mwanamke? Ndio. Angefika hapo kama angecheza cheza hapa? Mnamuona huyu ni nani? Mnamfahamu huyu? Aha, sasa mimi namtambulisha. Yeye alipaswa nitambulishe, mimi namtambulisha yeye. Huyu anaitwa Mheshimiwa Aziza Mangosongo, mkuu wenu wa wilaya. Sasa angecheza cheza angekuwa mkuu wa wilaya leo?